Karibu sana katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, na leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema maaskofu watoa ujumbe mzito Pasaka, wawataka Watanzania kubadilika. Kwa wataka Tanzania kubadilika, walalamikaji na waandamanaji watambue hizo ni dalili za kushindwa kufikia ubora wa maisha. Maendeleo yanaletwa na uthubutu, kila mmoja akiandamana, nani atakuletea chakula nyumbani? Muda wa kufanya maandamano, muda wa kufanya kazi unaotumia kukimbizana na polisi, halafu unatarajia ufikie maendeleo. Hiyo ni sehemu ya ujumbe wa maaskofu katika sherehe za Pasaka. Mdee adako uwanja wa ndege Dar es Salaam. Na habari nyingine anasema JPM awataka wananchi kuishi kwa amani na upendo. Hilo ni gazeti la Uhuru kweli daima Jumatatu. Na habari nyingine nasema waraka wa maaskofu wagonga mwamba, UVCCM waiwakia Bavicha. Na habari nyingine nasema Majaliwa kuwasha mwenge wa uhuru leo. Kisa na mkasa ilivyotolewa macho ndani ya msitu wa mauaji, sehemu ya 8 hiyo. Basi utanunua gazeti lako ili uweze kuisoma hiyo hicho kisa na mkasa. Gazeti Zanzibar Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema maaskofu wahimiza mshikamano. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema tani 24 za bidhaa mbovu zateketezwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Watendaji watakiwa kusimamia utawala bora. Habari nyingine nasema Hamadi awaonya madaktari wanaowatoza fedha wagonjwa. Gazeti ya Habari Leo, Zanzibar Leo na gazeti Jamvi la Habari napambwa na habari kubwa inayosema Profesa Kitila Mkumbo awasambaratisha maaskofu wanaotumika KKKT. Azipangua hoja zao zote zilizojaa ushabiki, awashauri wawe wapatanishi kuliko wafarakanishi wa taifa. Achambua kiufundi maeneo matano muhimu ambayo maaskofu wamepotoka. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamvi la Habari kuhusiana na habari inasema Profesa Kitila Mkumbo awasambaratisha maaskofu wanaotumika KKKT. Makuadi wa mabeberu wazidi kuumbuka. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema ndani ya gazeti hili, kimbia kimbia ya Mdee yafikia tamati. Katika ndani ya gazeti hili nasema polisi yamshikilia mmiliki wa kiwanda. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema Trump apendekeza adhabu ya kifo. Habari kamili katika ukurasa wa 9. Michezo kimataifa, mshiko huo hapo kwa vilabu michuano kafu. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Dogo Janja akubali kuwa video queen. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Hii ni katika upande wa burudani. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa nasema Magufuli, maaskofu wanadi amani umoja. Maaskofu wawili wawapinga wenzao wa TEC na KKKT. Habari nyingine katika gazeti nasema Mdee akamatwa uwanja wa ndege saa 9 usiku. Yaliyomo katika gazeti nasema Miguna ahofia maisha yake hospitali. Miguna ahofia maisha yake hospitalini Falme za Kiarabu. Temesa yaidai ofisi ya RC Tanga milioni 500. Na habari nyingine katika gazeti nasema tani 24.5 za bidhaa zilizoisha muda wake wa matumizi za teketezwa Zanzibar. Jinsi mtoto aliyeuawa Uingereza alivyopambana kuokoa maisha ya mama yake. Hilo ni gazeti Mwananchi Jumatatu ya tarehe 2 mwezi wa 4 2018. Na gazeti jingine ni gazeti la Raia Mwema likipambwa na habari kubwa inayosema maaskofu wakabili kiburi cha siasa. Maaskofu wakabili kiburi cha kisiasa. Na habari nyingine nasema Francis Nyalali miaka 15 baadaye, mama yake asema, mama asema alitelekezwa. Huyo ni mama Nyalali asema alitelekezwa. Tusiwe wepesi kusifu viashiria vya mafanikio ya Rais John Magufuli. Na habari nyingine nasema tumepigwa kwenye almasi na dhahabu, sasa tunapigwa liganga Mchuchuma. Habari nyingine nasema Magufuli mwingine si yule wa mwanzoni Ikulu. Hili ni gazeti la Raia Mwema Jumatatu ya tarehe 2 mwezi wa 4 2018.
Gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema KKKT wasema wanaopinga waraka ni wajinga. Ule waraka uliotolewa na maaskofu wanasema wanaopinga ni wajinga. Nafuu wajasiriamali bilioni 2 zikigawiwa. Haya, habari nyingine katika gazeti inasema Magufuli ashukuru maaskofu kardinali. Ashukuru maaskofu na kardinali. Kisa Halima Mdee kudakwa usiku. Basi kipo ndani ya gazeti hili kisa chochote cha kudakwa kwa mbunge na mbunge wa Kawe na mwenyekiti wa Bavicha na mwenyekiti wa Bawacha wa Chadema. Kisa Halima Mdee kudakwa usiku. Katika upande wa michezo ni ushindi tu kesho, yasema Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema maaskofu hawajapoa. Shehe wasema wanaopotosha waraka wetu ni wajinga. Mwingine ahoji ukimya kwa watu wanaopotea. Shehe wasema wanaopotosha waraka wetu ni wajinga. Mwingine ahoji ukimya kwa watu wanaopotea. Lissu awaambia wasirudi nyuma, asema serikali inawaona wakosoaji wake ni maadui si wazalendo. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima Jumatatu, sauti ya watu, Tanzania Daima. Chadema wazuiwa kumuona Sugu, na habari nyingine nasema Majaliwa waliodhulumu Waislamu washughulikiwe. Katika upande wa michezo, Singida United yagwisha Mlumbi. Habari nyingine nasema Halima Mdee akamatwa airport akiwa mgonjwa, alikuwa akitoka Afrika Kusini kwa matibabu, kuunganishwa na kina Mbowe kesho. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inasema maaskofu watoa ujumbe mzito Pasaka. Hii tushakusomea pale mwanzoni, na hivyo basi ndio tunahitimisha magazeti katika kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 2 ya mwezi wa 4 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani na magazeti kila siku asubuhi. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na hakikisha unabonyeza kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya za aina mbalimbali, michezo, siasa na burudani na mengineyo. Asante sana, Jumatatu njema.